Hello guys, sasa ni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali subscribe, comment, share, like and turn on the notification bell. So guys, leo nataka kuongelea topic yenye watu wengi hawapendi kusikia. Yes, watu wanajua hiyo topic but hawapendi kuisikia na hawapendi kuiongelelea. Yeah. Sana sana sisi wenye tuko Gulf. If ulikuwa umeoleka Kenya, ulikuwa na mwanaume mumezaa na yeye, watoto wenu ni wakubwa and then life ikawakalia sana Kenya, wewe na ule mwanaume wako muka agree that utakuja Gulf na yeye abaki Kenya akipambana, ndo muweze kusaidiana kulea wale watoto wenu. Then ukifika Gulf, wacha kusahau na huyo mwanaume, wacha kukuja huku unapata pesa kidogo ya Mwarabu, unachanganywa na hawa wanaume wa online wamejaza filters. Unaona ule mwanaume mwenye uliachia watoto ama mwanaume alikuwa amekuoa afai kukuitwa mwanaume wako, like unaanza kudharau mwenye uliacha Kenya juu ya wanaume wa online. Wengi wenu mnakuja huku mnapata pesa, unaanza kuona umepanda class, eti oh, nimekuwa ka high class. Yule mwanaume alikuwa amenizalisha Kenya sifai kuitanishwa na yeye. Wacheni hiyo tabia kabisa. And let me tell you guys, eri pesa yako hiyo pesa unaita yako, unaona hiyo pesa unapewa wanaume wa online, eri hiyo pesa ikuliwe na mwanaume alikuzalisha. Kwa nini? Huyo mwanaume alikuzalisha atabaki kukua baba ya hao watoto, atabaki kuwalea liwe liwalo, atabaki kukua part of your life maisha yenu yote, juu mko connected na wale watoto. But ukikuja hapo una spend pesa zako kwa watu wa online, ati umeona kimwanaume kirembo kisupu, sijui ni kisupu ama ni kirembo kwa online, kimetoboa mapua sijui masikio. Mwanaume mwenye hata ukipigia video call haezi shika video call bila ring light karibu. Mwanaume haezi posti picha bila filters, ndo anafanya uache mwanaume wako, ama ndo anafanya ujione like umekuwa high class, like umepanda bei, hufai kuitanywa na mwanaume uliacha Kenya. If we uko unajua uliacha mwanaume wako Kenya, then usijaribu kuacha huyo mwanaume kwa juu ya mwanaume wa online, manake utakuja kuregret. Hawa wanaume wa online siku hizi wanaishanga, like mwanaume wa online ni siku chache tu, like ni few months akutoke, juu amemalizana na wewe, umemtumia mauchi zako, umemtumia pesa. Sasa ataenda aketi chini aanze kucalculate vile ata expose zile nudes zako apate pesa zaidi. So if uko na akili, mwanaume uliacha Kenya, usijaribu kuachana na yeye, pambana na yeye akiwa hivyo akiwa hivyo. Na kama uliamua kuacha mwanaume Kenya, then kwa akili yako unafaa kujua vizuri sana that kuchitiwa utachitiwa. Since uliamua kusacrifice utoke Kenya, kuna vitu zingine unafaa kukubali mapema ni mapema. Usikuja hapa eti oh, nimeshikwa na depression, ati oh, mwanaume alinicheat, oh, sijui nini. No, kama mwanaume wako ulimwacha Kenya, lazima hata kucheat. Hiyo weka kama must. But at the end of the day anakuheshimu kama bibi yake, anakupea zile heshima zako. Eh? So jaribu kung'ang'ana and jaribu kuavoid watu wa online, watu wa media, focus na boma yenye uliacha Kenya. Jana sasa ukisema umedeportiwa bila pesa utarudi kwa hiyo boma. Utarudi kwa hiyo boma ndo utarudi. Lakini sasa hebu niambie, umekuwa hapo ukispend pesa na wanaume wa online, ukispend. Wengi wenu mnakuja huku hadi mnasahau na familia zenu. Mtu ulikuwa umeacha shida Kenya. Hiyo shida ulikuwa umeacha Kenya unafika huku. Hii lifestyle tunawekwa hapa ya bure. Unajua sisi tunaishi huku kama vimelea. Tofauti tu ni venye tunafanya kazi na tunalipwa. Bure sisi ni vimelea kwa hizi manyumba. Hii lifestyle yenye tunawekwa hapa na Mwarabu inafanya mtu sahau kwenye ulitoka. Inafanya hata some of us tusahau watoto wetu, familia zetu. Unasikia mtu akisema hata yeye nitablock huyo mwanaume. Mimi hawezi nipea stress. Na mwenye unasema utablock ni yule mwanaume alikuwa amekuoa na anakukalia na watoto. If huyo mwanaume anakupea amani, guys, if mwanaume alikuwa amekuoa Kenya anakupea amani, na huyo mwanaume hajakukulia pesa yako, na huyo mwanaume like ni mtu apart from ile kabaringo kamekuingia, if huyo mwanaume ni ule mtu bado alikuwa na plans za maendeleo kwa maisha yenu, then wacha kukuja huku unashikwa na maringo mingi mingi. Wacheni kushikwa na maringo mingi mingi. Wengi wenu mnakuja huku mnaanza kusema eti oh, I'm single and happy. No, you are single and stupid. Wewe ni single and stupid. Kama utatoka Kenya ukuje huku usahau na mwanaume alikuwa amekuoa, mwanaume alikuwa amekuzalisha, eti unajiona umepanda klasi ya juu, eh? Kazi imekuwa kukimbizana na wanaume wamejaza filters kwa uso. Mwanaume hawezi shika video call bila ring light, mwanaume hawezi post picha bila filters, and then unaanza kusema eti I'm single and happy. No, you are single and stupid. Unafaa kukumbuka mahali ulitoka. Huyo mwanaume alikuwa amekuoa na mwanaume alikuwa amekuzalisha, ulikuwa unaishi na yeye.
Kwa hiyo shida, huyo mwanaume huwezi mkompea na mtu anajaza filters kwa uso. Huyo mwanaume huwezi mkompea na hawa vijana mabeggars wa online wanavalia ma earrings 24/7, ma nose rings, sijui lipstick. Huwezi compare huyo mwanaume. Hata ukijiona umepanda class aje, hata ukijiona, unajua tunajiona tumepanda class sometimes juu tunakaa life ya bure kwa Mwarabu hadi mtu akili ina disappear, ukumbuki mahali ulitoka. Hata ukijiona umepanda class aje, ombanga Mungu, mwambie akukumbushe kila wakati kuheshimu mwanaume ashai kuzalisha, mwanaume ashai kuoa ukiwa Kenya na mwanaume umeachia watoto. Manake huyo mwanaume umeachia watoto Kenya alikubali kukuoa ukifanana aje chokora, ukiwa kwa shida hivyo. Huyo mwanaume alikuvumilia ukiwa kwa shida, akaishi na wewe kama bibi yake. So ukikuja huku, wacheni kufika Saudi mnasahau na hao watu. Nowadays wanaume wengi wana complain sana kwa media. Oh, bibi yangu alienda Saudi akaanza umalaya, bibi yangu alienda Saudi akatoroka akafanya hivi, sijui bibi yangu. Juzi kuna mwanamke hapa Saudi Kemboi amepea mwanaume mwingine simu apigie yule bwanake wa Kenya, amwambie eti acha kunisumbulia bibi. If wewe ni mwanamke uko na akili, life yenye unakaa Saudi isifanye ukosee mwanaume ashai kuzalisha na mwanaume ashai kuoa heshima. Manake hata sahii ukideportiwa, huyo mwanaume atakuwa utaenda tu kwake, na hata kama hautaenda kwake utabaki kumtamani, utaishi maisha ya shida tu hivi hivi, maisha ya shida. So tafadhali, tafadhali, some of you, wakati mtu ameingia kwa shida amerealize, ah, nimespend pesa yote kwa social media nikilea wanaume wa media, ndo unakumbuka ulikuwa umeoleka. No guys, if umetoka Kenya, kuwa mwanamke ako na akili, kuwa mwanamke anajielewa, focus na life yako na mahali ulitoka. Usikuje huku ukafanya mwanaume akalia juu yako, ama mwanaume akaanza kuongea vibaya, ama akanena maneno mabaya juu yako. Unajua wanawake wengi tukipata pesa tunakuanga kaakili kanagonganga mbali, eh? Mtu amepata 50,000 ashaanza kuplan vile atarent nyumba ya 3 bedrooms, vile atanunua sijui atanunulia watoto sijui nini, wengine hata vile ataenda akomboe sijui Uber, sijui anunue kanyumba, yaani pesa kidogo mwanamke anaweza ipangia hadi shetani ashtuke. So ukifika Saudi, don't make that mistake. Don't make that mistake yenye wengi wenu mnafanya huku ya kusahau na wanaume walikuwa wamewaoa Kenya, na hadi wengine wajinga mna block hawa wanaume. If uko na akili usifanye that mistake. Don't. If huyo mwanaume anakupea amani na hajakula pesa yako, mwanaume alikuwa amekuoa ukiwa Kenya, pia huyo mwanaume heshima sana, mupee heshima. Juu hata ukijifanya aje, that man atabaki kukuwa part of your life, juu ni baba ya watoto wako, na hakuna kitu unaweza fanya imseparate yeye na wewe. You can't separate huyo mwanaume na wewe. Kama alikuwa amekuoa, alikuwa anakulea wewe na watoto pale Kenya, alikuwa na struggle juu yako, then ukikuja hii Saudi, nothing will change. Huyo mwanaume ni part of you, whether utamblock, whether utamuona amekuwa sijui kama chokora, whether utajiona aje, atabaki kukuwa part of you. So tafadhali, just a message, hivyo ni mwanamke uko na akili, then take this message. Mwanaume alikuwa amekuoa ukiwa Kenya na mkaagree vizuri, ukamwachia watoto, huyo mwanaume mpe heshima sana. Yeah, mpe heshima sana sana. Thank you so much for watching guys. Bye. Tafadhali subscribe.